Ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wametoa kalenda. Kalenda hii imetolewa na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Kalenda hii ina siku chache mno za maandalizi hayo. Nataka nikuonyesheni sehemu mbili tu. Tarehe 28 hadi tarehe 29 ukaguzi wa vituo vya uandikishaji. Hizi ni siku ngapi? Mbili tu. Hii ni ratiba ya nchi nzima. Maana yake viongozi hawa RO, RO kata, RO mtaa, wajumbe wa timu wana siku mbili tu za kukagua vituo vya watu kujiandikisha. Ndugu zangu, siku hizi ni chache, yani juzi na jana, na vituo vyenyewe havieleweki viko katika maeneo gani ili uweze kuvikagua. Mfano, nyinyi hapa wote mnaishi mitaani, mliwaona hawa wakaguzi wa vituo wakikagua vituo huko mtaani eh? Kwa hiyo swala lenyewe hili linapangwa katika ratiba, lakini lina usiri. Inatolewa ratiba ambayo hata ukifuatilia huwezi ukakutana na hayo matukio huko mtaani. Ila kwanza, lakini tarehe 30 mwezi wa 9 semina kwa wasaidizi wa uchaguzi, wanapata semina ya siku moja. Tarehe 6 mwezi wa 10 uteuzi wa waandikishaji wapiga kura. Na kuja hapa tarehe 9 mwezi wa 10 vyama vya siasa kuwasilisha orodha ya mawakala wa uandikishaji. Kwa hiyo mtagundua swala hili la serikali ya mtaa muda wake wa kuweza kujipanga ni mchache sana. Lakini kingine ambacho nataka mkifahamu, siku za kampeni ni siku 7 tu. TAMISEMI isipime vyama vyetu kwamba vinalingana na chama tawala ambacho kina mtandao mpaka chini, kwamba siku moja wanaweza wakafanya vikao maeneo hayo yote. Vyama vyetu vya siasa vinategemea nguvu ya viongozi wa kitaifa kwenda kuhamasisha haya mazoezi yanayoendelea. Kitendo cha kutoa siku 7 hadi 14 kwa ajili ya kampeni, vyama vya siasa haviwezi kumudu. Tunaiomba TAMISEMI kupitia mkutano huu, uchaguzi huu usogezwe mbele. Usogezwe mbele, si kwamba uahirishwe, hapana. Matukio mawili yawe marefu kidogo kuhusu kupata mgombea na uteuzi na wakati wa kampeni. Isiwe siku 7 hadi 14. Katika ratiba ya kupata wagombea iwe ratiba kama ya uchaguzi mkuu wa ubunge na udiwani. Kuna siku ya kuchukua fomu, kuna siku ya kurejesha fomu, kuna siku ya uteuzi, kuna siku za kampeni, ili tuweze kumudu hali ya uchaguzi. Lakini kwa namna ratiba ilivyobana, vyama vyetu vingi vitafeli kutimiza majukumu yake. Lakini jambo la kushangaza ambalo na nyinyi wa Tanzania mlifahamu, na hili ni jambo muhimu sana, kanuni ya uchaguzi wa serikali za mtaa hawajapewa viongozi walioenda kwenye majukumu ya kukaa vikao vya uchaguzi. Hawajapewa taarifa hiyo. Wamepewa tu hizi nyaraka, Wamepewa hizi nyaraka za uchaguzi wa serikali za mitaa, wakachanganyiwa na nyaraka za daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo hata kikao kile walichokwenda viongozi hawaelewi specific ni kikao gani ambacho wamefuata kukaa pale kwenye ofisi walizokwenda. Ni daftari la kudumu la wapiga kura au ni serikali ya mtaa? Kwa hiyo tunaomba kwanza TAMISEMI, tulishaenda kutunga kanuni miezi mitatu iliyopita, nakumbuka Dodoma.
Tumejadiliana vya kutosha, waharakishe basi kutuita viongozi wa vyama tukapitie ile rasimu ambayo tuliipitisha pale itengenezwe, ili tuone kwenye rasimu ya TAMISEMI kuna nini, kwa sababu mwezi wa 10 ni kesho kutwa, uchaguzi ni tarehe 27 Novemba, lakini mpaka leo kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa haijatoka. Tunaomba TAMISEMI watusikie kwenye mambo mawili. Kwanza, kanuni ya uchaguzi serikali za mtaa itoke hadharani ili